A motion has been brought to get him out of government, ndio anakumbuka watu wa Githurai ni watu wa mlima. What is that? These people are just trying to use us. So we are not going to allow that. Si hata si tuko na hiyo ndio uzuri. Thank you, Mwai Kibaki. In heaven, we hope you are in heaven relaxing with your wife Lucy. Because you did us well. Sisi tulisoma. Sisi si kama wazazi wetu. Sisi tulisoma. Wenye the least learned person alifika form 4. Kwa hivyo inamaanisha huyu mtu anajua kusoma, anajua English, anajua Kiswahili, anajua hesabu. So ukimpatia hesabu yenye make sense anajua. So therefore we thank Mwai Kibaki for what he did for this country. Yeye ndio amejenga hawa Gen Z wenye wanapigana na bad leadership, wenye wanapigana na bad governance, wenye wanapigana na tyranny. We thought that when William time yenye Ruto ataingia eti atatupigania, eti atasaidia mama mboga na vijana. Kumbe anasaidia wazee wenzake wanafurisha tu matumbo. Nakumbuka kuna picha niliona Twitter eti David Ndii kabla aingie kwa siasa alikuwa jamaa amekonda sana. Sasa amefura. Amefura. Nataka kuniambia hiyo si pesa ya umma. Hawa watu bwana wanatupima. Na hawawezi tuuzia uoga, hatuna pesa ya kununua hiyo uoga, hatuna. Ni chakula tutanunua ama ni uoga? Hatuwezi. Acha ninunue food, uoga utakuja unipe free.
Hiyo ni gani unaona?
But we are not afraid. We will fight for this country.
Pamoja. Ameweka na lock.
Babu yangu alikuwa Maumau. Mimi nimezaliwa jina ya babu yangu.
Tunidownloadie hiyo unipe.
So kuna wakati nilikuwa na rasta kubwa sana. Babu yangu akaniambia nyoa rasta, nikamwambia mimi ni Maumau kama wewe. Akaniambia si vita imeisha? Nikamwambia hapana, vita haijaisha bado.
Ndio inaanza.
Bado tunapigana hii vita. Sisi ndio Maumau wa saa hii.
Ndio inaanza sasa.
Mwizi atoke uongozini, Mkenya apate uhuru. That is the new Maumau. Kitambo ilikuwa mzungu atoke uongozini, Mwafrika apate uhuru. Saa hii ni mwizi atoke uongozini, Mkenya apate uhuru. That is the new Maumau. We are the new Maumau. Mimi nitapigana. Wakinitafuta nitazima simu, nitaingia hata kwa kichaka. I am not afraid. And I will come, I will keep coming here. I will keep fighting for this country because this is the only country that I have. Mimi sitaki kwenda huko kukua, nitoaje, kukua waka Lebanon. Sitaki kwenda kukua waka Saudi Arabia because very many people with degrees wanaenda huko kukua cleaners. Wanaenda huko kukua drivers. When we can be in this country, engineer akapewa hata hapa 100 by 100, engineer mmoja wenye wamegraduate. Unataka kuniambia hata tengeneza na analipo? Lakini wanataka waendee Mhindi huko akuje achukue airport yetu eti ndio atengeneze. Kwani sisi hatuna akili? We know what you are doing and we will not allow it. We are fighting against what they are doing and we are fighting for this country. Tuko pamoja. Kenya ni home, Kenya is my business.
Inua tena hivi. Inua hivi tena nichukue kamera.
Kenya ni home. Kenya is my business. William Samoei Ruto and all his cronies. Tukiwa huko Bomas leo, tumesikia venye wanaongea na kiburi. Wanasema, oh, I am the chairman, therefore you shall not do anything, whatever you want. So we are going to tell them this. Huko ulikuwa chairman, lakini huku nje wewe ni mwananchi kama mimi. Mimi ndiye nimekufanya upate hiyo kazi. Ikiwa hautafanya kazi yenye nimekupatia, there is no time for dialogue. Nataka niulize tu Wakenya wenzangu, nikuulizeje, wewe umepatia maid kazi ya kuchunga nyumba yako. Umeenda safari ukapata maid amekuja akauza TV. Alafu unatoka safari unarudi juu maid ako na pesa, anataka mkae chini, you have dialogue. Are you going to have dialogue with your maid? Are you going to have dialogue with your employee who has been stealing from you? No. We are going to tell them what we want. We are demanding. I remember that in the Constitution, article, is it Article 1? That says that the sovereignty of the people, the people shall, underline shall, that shall not, that will not change, that shall not change. We shall continue to fight for our country because ni mimi naishi huku. Mimi na mama mboga mwenye Ruto alidanganya, ndio tuko huko kwa ground. Sisi ndio tunanunua hiyo unga yenye inauzwa 200. Ukiuliza Ruto sasa bei ya unga unadhani atakwambia ngapi? You remember we asked, was it Uhuru Kenyatta?
Aliulizwa bei ya mkate akasema 250. Hakuwa anajua that tulikuwa tunanunua mkate 50 shillings ikapanda mpaka 70 shillings. If we continue to be quiet, if you continue to be paid so that you can defend these people, utanunua mkate na 500. Unajua one American dollar is 700 naira. And if you want the Kenyan shilling to reach 700 Kenya shillings is equal to $1, tuendelee kabisa kusupport huyu Ruto. Lakini kama unataka wewe mtoto wako akuwe na chance ya kusoma, aende shule asome, apate chance ya kukua kama Charlene Ruto. Charlene Ruto anatembea huku tu, hata hatujui kama alisoma ama hakusoma, hatujui, lakini ako na ambassador wa sijui what, ako na sijui nini na nini what. Lakini wewe mtoto wako anafaa ng'ang'ane asome kwa bidii ndio akuwe employee wa Charlene Ruto. We want a Kenya where we are all equal. It does not matter where you're from. It does not matter whether your father is a president. It does not matter whether your father is Oscar Sudi with his bad English. We don't, it does not matter. We want a Kenya where every Kenyan stands for Kenya. Every Kenyan fights for Kenya. So I am here as a Gen Z fighting for Kenya. We remain partyless. We remain leaderless. Najua imesemekana kuna party ya Gen Z, kuna nini. Hiyo ni mambo ya kuchaguana huko 2027. But now we remain partyless, we remain leaderless. Tumeona huko hata Bomas, Kasmuel it is almost like he's shaking hands with our enemies. Because I have seen him shaking hands with several people, being very happy. He's been invited to talk to the podium. That is a question we are asking. In whose hands are we safe? Kwa hivyo usingojee mtu akuje akupiganie wewe Mkenya. Jipiganie kwa sababu wewe ndio utateseka. Bei ya mkate ikifika 500, sio Ruto atateseka. Ruto ako na 500 million yenye anaweza nunua mikate milioni 1. Wewe uko na 500 ya kununua hiyo mkate moja. Wewe mwenye unamtetea, wewe mwenye unalipa utoke kwa streets upigane, uko na pesa yenye hiyo 1000 ikiisha, uko na pesa yenye kesho yake mkate ikifika 2000 utanunua. Sisi tunapigana mkate isifike hiyo 2000. We are fighting for economic stability because Kenya has the potential. Kenya has the potential. We produce Arabica coffee, which is the best type of coffee in the world, right? That Arabica, it is our farmers only sell it for a mere 100 shillings per kilo. But when it goes there, that 1 kilogram is capable of making 100 cups of coffee, which are sold for over $5 per cup. Ukipiga hiyo hesabu bwana, 100 cups by five, times $5, hiyo ni $500. $500 is 6,900 per kilogram of coffee. Lakini wewe unapewa 100 na unapiga makofi eti mlima, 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 mlima kitu gani? Mlima haipandwi, wewe ndio unapandwa na unafanywa vibaya. Do not accept this. This is our time, especially the younger generation. Sisi tumesoma. We thank Mwai Kibaki because he brought us free education. That is why mimi mwenye sijamaliza university, lakini I am eloquent enough. I know what is going on in my country. I know how to read these bills and know that this is right and this is not right. I am not a coward. You are not a coward. Unless you are a coward. If you are a coward, we will allow you to stay at home. If you are not a coward, the time for action is now. The time for action is now. Tukingojea 2027, kura zimekuwa zikiibiwa kutoka nikuwe primary 20 huko 20 2007 kura zimekuwa zikiibiwa. Ama ni Raila tu amekuwa.